Turudi tu hapa ndani ya studio, mpenzi mtazamaji, tuangazie maswala kadha wa kadha ya kisiasa, na ndani ya studio ninao wageni. Ninaye ndugu yangu hapa Patrick Osoi ambaye amefika ndani ya studio. Karibu sana bwana Patrick.
Nashukuru.
Na vile vile pia ndani ya studio ninaye ndugu yangu Simon. Karibu sana Simon ndani ya studio.
Asante sana.
Hawa ni wawaniaji wa viti mbalimbali katika uchaguzi ujao, lakini kwa sasa tuangazie hilo, tunawaangalia tu kwa sasa kama viongozi wa kisiasa na tunachambua siasa za kitaifa kadiri zinavyokwenda. Na moja kwa moja nikianza na ndugu yangu Patrick, jana Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesema kuna mawili, aidha waahirishe uchaguzi mdogo wa Ol Kalou ambao tumesalia na siku 6, ama waufutilie mbali. Kwa nini wamesema? Kwanza kuna madai ya hongo, kuna wakora wanaitwa goons, vile vile pia kuna sheria mbalimbali za uchaguzi zimekiukwa, ikiwa ni pamoja na kufanywa kampeni usiku, vile vile pia vitisho. Unachukuliaje swala hilo tukianza na hapo?
Kwanza nijitambulishe kwa majina, naitwa Patrick Osoi ambao nawania kiti cha urais, like rais wa sita mnamo 2027. Na tukisema hivi hatuko hapa kwa sababu ya kupiga serikali, tuko hapa kwa sababu tunataka tuweze kuelekeza serikali. So huo ndio uhuru ama tuseme kuwa hiyo ndio kuwa Mkenya halisi. So kwanza nisungumze mambo ya IEBC. IEBC ina majukumu kadhaa. Na majukumu la kwanza likiwa ni kuelekeza vile uchaguzi utakavyokuwa. Kwa sasa hivi hata ni kuchelewa, wamechelewa kwa sababu ukiangazia katika makala ama ibara za articles ambazo tuko nazo katika Constitution 75 na pia pale chapter 6, wengi wale ambao wako katika uchaguzi ambao ni wa Ol Kalou wameweza kuanguka. Ukiangazia katika IEBC, IEBC ina uwezo ama ina uwezo wa kupima kiwango ambacho cha pesa unapaswa kutumia. Mimi ikiwa nawania urais wa sita, IEBC imeniruhusu nisitumie zaidi ya bilioni 2. Ukiwa na zaidi ya bilioni 2 inamaanisha umekeuka sheria ambazo zimewekwa pale katika IEBC. So tukiangazia kule Ol Kalou, mambo yamekuwa mwecheche kama vile wanarika wanasema. Manake imekuwa ni kama vita ambayo instead ya kuwa na uchaguzi ambao ni bora, uchaguzi ambao umetulia, imekuwa kama ni vita. Yangu ni kusema kuwa nilisema miaka 2 iliyopita kama Kenya itaweza kuwa na uchaguzi mzuri hata mwaka wa 2027, lazima tuangazie mambo ambayo inaitwa ya security. Mambo ya security imekuwa ni mambo ambayo imekuwa ni mambo mseto sana, na ukiangalia kama ni uchaguzi tu wa constituency moja ambao mambo yamekuwa ni kama yale, so nataka uangazie uone Kenya mzima itakuwa vipi 2027. So kwangu ni kusema hivi, IEBC mwaka jana, mwaka ule mwingine tulikata mwaka moja bila sehemu zingine kuwa na wawakilishi kwenye bunge. Sisemi ni vizuri kuwa watu hawana wawakilishi, ingawaje Kenya imeweza kuwakilishwa zaidi vile inavyopaswa kuwakilishwa. Manake mtu mmoja kwenye bunge, tuko na wakilishi wenye seneta, wakilishi wa mwenye ubunge, wakilishi ni wengi kule bungeni. So kwa hivyo nasema kuwa IEBC inapaswa kufanya hima sana kusimamisha ule uchaguzi, na ikiwezekana isemekane kama ni uchaguzi wangoje mpaka 2027. Manake kama hii ndio vita tunayokusudia, then hakuna haja ya Wakenya wapoteze maisha kwa sababu ya uchaguzi mdogo katika eneo bunge. So yangu ni kusema kuwa IEBC ina jukumu la kusimamisha ule uchaguzi. IEBC ina majukumu ya kuweza kulimit zile pesa zinatumika katika uchaguzi wowote. Hata uraisi pia wana hao majukumu ya kuweza kuangazia. So uchaguzi wa Ol Kalou, mimi kwangu nikiulizwa kama pia mwenye mtu ambaye nimekuwa katika masuala ya security katika nchi yetu ya Kenya, ninaona ni si vizuri wakaweze kuendelea na ule uchaguzi. Ule uchaguzi ukasimamishwe, na kama watu hawezi fuata sheria ambayo imeweza kuweka katika katiba yetu ya Kenya, manake makala ama ibara ya 75 ya constitution yetu inatuelekeza hata hulka ama tabia za ule kiongozi ambao ama ile tabia unapaswa kuwa nayo katika uchaguzi wowote. So kama wamevunja na wamekeuka, manake kila Mkenya, mtu yoyote ameona watu wamekeuka hali ya uchaguzi, Kwa hivyo IEBC kama ijatekwa nyara, niseme hivi kwa sababu unajua hali ya serikali, maserikali nyingi si ya Kenya peke yake, serikali mingi huwa zinateka nyara idara zingine. Kama wako huru vile wanavyojiita wako huru, then wanapaswa kusimamisha ule uchaguzi na tukaweze kuangazia mambo ya security ama ile hali ya utulivu kule Ol Kalou.
Bila shaka.
Naam.
Nikirudi kwako ndugu yangu Simon Awene.
Yes.
Utazungumziaje swala hili ambalo limejiri tu siku moja iliyopita kwamba IEBC anasema kwamba kiasi pale Ol Kalou hakwendi vizuri?
I think IEBC wako right. Kwa sababu hata mi najiuliza tunafanya by election ya urais ama ya Ol Kalou ya constituency parliamentary, kwa sababu hata sijui jina ya the DCP candidate.
Ndio.
Mimi najua wale viongozi wa masenate kama kina Methu, kina nani, matamshi zao za one term kutukana na kupiga serikali. Sasa sielewi kama ni uchaguzi ya constituency ama ni uchaguzi ya rais ama ni activism fulani ya kupinga serikali, so sielewi. So I think IEBC up to there they are right. Badala tuendelee na zile incitements na ile tukue na machafuko mengine, wao waiangalie kwa hizo njia mbili wako sawa, kwa sababu sioni hata candidate ataenda hasara pale. Candidate wa DCP simjui, kwa sababu wale wenye wanampigania debe pale wamechukua ile platform kuipiga serikali na kufanya mambo yao ya siasa na kuweza kufanya popularity ya chama yao.
Naam.
I think kila chama iko na uhuru ya kuzunguka Kenya mzima na kujiuza.
Ndio.
Chama haifai kungoja uchaguzi mdogo uitishwe ndivyo waende kuweza kupiga nduru kelele na kuweza kujipima nguvu na vyama vingine. Kwa hivyo ile sio uchaguzi ya eneo bunge, ila ni activism fulani.
Ama wanapimana nguvu yatakayojiri mwaka 2027, wanaoneshana ubabe.
Tungeona, mimi nimeona wakilia tu, sijui mattress imetolewa. Inauma aje mtu kama mtu mwenye hana hali, hana mattress, amepewa mattress.
Aha.
Hiyo ina affect aje chama kingine?
Shikilia hapo hapo, umeleta mahali pazuri. Kwa sitaki kwenda huko lakini umeleta. Amenipeleka hapa mpenzi mtazamaji, kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha, hili ni gazeti la The Standard ambapo limeandikwa open bribery. Alafu kuna gas cylinders hapa. Alafu hapa kuna mattress ambazo Simon anazizungumzia. Alafu hapa kuna pipe hizi nadhani zitakuwa ni za maji. Alafu hapa kuna milingoti ya stima, mpenzi mtazamaji. Sasa Simon, hii ni kampeni ama
Iko sawa. Hiyo si bribery.
ni nini?
Hiyo si ni maendeleo? Ama wanataka watu wanapiga kura kwa sababu gani? Hiyo ni maendeleo.
Mbona yaje wakati wa uchaguzi mdogo?
But sisi serikali inaendelea na kufanya kazi. Sasa serikali iache kufanyia watu wananchi kazi huko kwa sababu kuna uchaguzi mdogo? Tujiulize swali.
Ndio.
Si lazima serikali iendelee kufanya kazi whether kuna uchaguzi ama kuna uchaguzi. Hata leo IEBC kicancel hiyo uchaguzi, bado maendeleo itaendelea. Kwa hivyo mimi sioni haja gani. In fact watu wapimane nguvu. Mwingine akitoa mattress, mwingine alete blanketi.
Ndio.
Kwa hivyo mimi naambia watu wa DCP walete blanketi. Hizi ni pipes, wao waende walete tank za maji. Hivyo ndio watu washindane, wao wameleta gas cylinder, wao walete masufuria, watu wapike. Tumalize umaskini eneo ile.
Patrick, unasemaje kuhusiana?
Kwanza nimshukuru mwenzangu kwa hayo. Si vibaya watu kuweza kusaidiwa, lakini wakati ukitazama that haya maendeleo inaletwa wakati fulani, hayo mimi kwangu nitazungumza ni kama kule kuchukulia advantage wale washirika wa lile eneo.
Ndio.
Kwanza niseme kama vile nilivyoanza kuwa watu wakikeuka sheria na sheria ambayo inasema ni constitution yetu ambayo ni katiba yetu kuu, huwa katika nchi yetu ya Kenya watu wafuati sheria, wafuati katiba yetu. Yale mambo wanaofanya ni mambo ya ubinafsi. Nikitizama mambo ambayo ninavyoona katika gazeti letu la Standard leo ni mambo ya kusisitiza sana. Yani ukiona huzuni mwingi sana kwa sababu haya ni mambo ambayo yamekita mizizi katika nchi yetu ya Kenya, wananchi kutumika na wanasiasa. Iwe ni mwanasiasa anasema one term, iwe ni mwanasiasa anasema two term, Wote wale wanasiasa ambao wamekuwa katika siasa wamekuwa na huru kama tabia ya kuweza kutumia Wakenya kwa njia ambayo haifai.
Naam.
Nikizungumza hivi ni kama kumpata mrembo ama mwanamke ambao unataka umuoe, instead ya kuweza kumpa hali yake ya kujimudu kimaisha ambao ni sustainable, unampa pesa ya kujisustain wakati ule. Manake hii gesi itakuja kuisha. Hii stima ambao watu wanakuja kuwekewa hizi stima, ukiangalia manyumba ambazo zinawekwa stima pale, ni manyumba ambazo asi nyumba ambazo tunaweza sema ni nyumba tosha. Hii ni mwaka mmoja tukielekea uchaguzi mkuu 2027. So tukiangalia na tukiangazia maendeleo ambayo yanayofanyika, kama tuna serikali ambayo inafanya kazi ama tuko na kitu inaitwa governance ambayo inafanya kazi, haihitaji uchaguzi mdogo, haihitaji siasa zozote mtu kwenda kupeleka maendeleo pale. Kama ni maendeleo ambayo haijawekwa katika bajeti ama haijabajetiwa ama haijawekwa katika utaratibu, then inamaanisha hizi pesa kighafla zimetoka wapi? Inamaanisha ni hali ya kukupa watu ongo ndio waweze kukamilisha hali ambayo mtu fulani ama watu fulani wanataka. Manake hatuwezi sema ni serikali ama ni opposition imepeleka zile vitu pale. Manake wanasiasa wana hali ya kutatanisha sana. Utafanya ya kwako, atafanya ya kwake, na mimi nitasema wewe ndio umefanya ya kwake. So sisi ambao mambo yanayotakikana kufanyika, na kama vile mkuu wa shirika la IEBC amesema, kama kuna hali zile ambazo zimeonekana ambao ni hali zinakeuka kikatiba, hali ni kusimamishwa uchaguzi wa pale. Na kama kuna mapigano kati ya rais ama serikali na mdogo wake aliyekuwa pale, manake hiyo ndio kitu inafanya. Na ukiangalia sisi kama viongozi wachanga, majenzi na millennial, hatujahusika haswa katika ule uchaguzi. Kwa sababu gani? Tukiangazia yale mabadiliko tuli expect ama tuna expect kule bungeni, sasa hivi hayapo.
Shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo, tunarudi hapo.
Yeah. Yeah.
Ninao wageni ndugu Simon Awene na Patrick Osoi tukizungumzia maswala ya siasa. Alikuwa tumeachia kwako kabla tuende kwenye matangazo ya biashara na vile vile matangazo ya Nyota.
Naam, naam, naam. Naam. Naam.
Ulikuwa unasema kama vijana wa Gen Z na millennials kidogo mnahisi kwamba wale wabunge, viongozi ambao katika bunge la kitaifa hawawakilishi nyinyi vyema. Lipi la kufanywa kabla ya uchaguzi mwaka 2027?
Wacha niseme kuwa yale mambo ambayo tunatazamia katika bunge leo ni siasa tupu. Mimi uniambie William Ruto daktari ni mbaya, uniambie fulani ni mbaya, kwanza tuanze na wabunge. Hao ndo wabaya zaidi. Manake William Ruto ambao ni rais wa tano wa taifa letu la Kenya hawezi kuwa na nguvu kama tuna wabunge ambao wanafanya kazi ambayo inastahili kule bungeni. So mimi kama mwanarika na mtu ambaye ni kiongozi mchanga, nikiangazia kama ni uchaguzi wa Ol Kalou pale, hata siwezi enda kusema ninaenda kusupport kijana mdogo ama naenda kuweka candidate pale. Manake hule ni mtu mmoja kuingia kwenye bunge, kwa hivyo hakuna mabadiliko yote ataleta. Kama tuna wabunge ambao wako pale bungeni zaidi ya 200 kuzidi na walete mabadiliko ambao sisi wenyewe tulianza kuteta tangu mwaka wa 2024, then inamaanisha wabunge wote ambao wako pale, ingawaje juzi nimeona mbunge mmoja kutoka kule Saboti ameenda kuleta shirikisho la kumfanya kumtoa Rais William Ruto kwenye kiti kwa mambo mengine male awali ambayo alikuwa anasema. So yangu nasema kuwa wale wabunge ambao wako katika bunge, sisi kama Wakenya tunapaswa tuangalie kwa makini sana mtu ambaye tunapaswa tuangalie ulishirikisha nini kule bungeni. Kama kilio cha Wakenya ni hali bora, hali ya biashara bora, kuwa na shirikisho nzuri katika serikali na hukupeleka kule bungeni, then inasemekana uweze kuwa kwenda pale. Ndio maana mimi nasema isikuwe wewe unajificha kwenye one term, ukisema mimi nasema one term unafikiria hiyo ndio Wakenya wako kule, ama unasema two term unafikiria wengi wale wako kule. Sisi kama wanarika na viongozi ambao ni chipuka, tunasema wewe kama ulikuwa kwenye bunge au kupeleka shirikisho la Wakenya ambao sisi wenyewe tunalia kuwa serikali imefinyilia Wakenya, serikali imefanya vile, na hukuelekeza serikali, manake kazi ya wabunge na senators ni oversight kwa serikali na kuelekeza serikali jinsi inavyofanya. Kwa hivyo kama hukufanya yale majukumu, pia wewe unatosha kwenda nyumbani. So nikiangazia pia kwenye watu wa Ol Kalou, tafadhali Zile pesa zikikuja, kula kabisa. Haya magesi yakikuja, chukua kabisa. Hizi ni pesa za umma, aidha zimetoka katika opposition ama zimetoka katika hali ya serikali. Hakuna mtu yoyote, Rashid, ataenda kufanya kazi pale nje aende akapata pesa zake haja akakupa bure. Kwa hivyo inamaanisha pesa zako zile ndo anakuja kushirikisha, kukuja kukupa, ndio akaweze kukuonga, ukaweze kukufanya ile kitu anavyotaka. Kwa hivyo sisi kama wanarika tunaambia watu wa Ol Kalou kabla ya IEBC kutamatisha ule uchaguzi, waendelee kupokea mali ambayo inakuja, maanake hayo ni mali ya umma na ni pesa za umma ambazo ziko pale.
Bila shaka nirudi kwako ndugu yangu Simon.
Yeah.
Yes.
Kuna swala ambalo limejitokeza na pia Ethekon ambaye ni mkuu wa IEBC, mwenyekiti, amelizungumzia kuhusiana na goons, na tuliona yaliyofanyika katika mkutano wa Linda Mwananchi kule Kisii. Wewe ni kijana na wengi ambao wanatumika hapa ni vijana, sijui una usemi gani kuhusiana na goons wakati tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2027?
Goons ni akina nani?
Nasikia ni vijana.
Kwa sababu wenye wanaeneza hii tabia ya goonism ni venye wengine wamelemewa kwa mchezo yao, lakini kila mwanasiasa kuna goon.
Ndio.
Ukianza na opposition, hata saizi kuna mavijana wengi mimi najua, kwa sababu mimi ni wa chama cha ODM. Unajua sisi chama cha ODM ndio tumekuwa na Raila amekuwa na serikali mbadala hapa Nairobi. Sisi tukisema kesho ni holiday, tunajua venye tulikuwa tunafanya holiday inakuwa. Lakini hata hawa wanajiita Linda Wananchi, sijui United Opposition, kuna vijana wanabebwa hapa Nairobi kwa magari ndogo, wanasafirishwa kule Kisii, lakini wenzao wenye wanajua hawa wako operation, wakiwaona waanze kupigana, then viongozi wao wanakuja kwa TV kusema goons waliletwa. Kila mtu alipeleka goons, ni vile tu goons wengine hawakulishwa vizuri wakakimbizwa.
Ala, ala.
So tukiongelea mambo ya goonism, inafaa ikuwe all sides wanafaa kuwe washutumiwe, both the opposition and the government side, kwa sababu goons,
But mbona tuwe na goons?
unajua in politics ile ukweli yenye watu wataki kuzungumzia tu, lazima ukuwe uko na umaarufu, una watu, una pesa na una security.
Ndio.
Sasa kama una polisi utakuwa na nani? Huyo mtu mwenye sio polisi ni nani? Hajakuwa trained, si ni goon?
Sio mpiga kura.
Mpiga kura gani na unatembea nyuma ya mheshimiwa na umejaa kifua, unatafuta nini? Unatafuta nini?
Ndio.
Yeah, you are not a trained police officer, you are not a trained security officer. Unatembea, mheshimiwa mmoja anakuja kugawa maji ya shilingi 50.
Ndio.
Amebeba vijana kama 15 wenye wamejaa vifua. Ni akina nani hao? Kila mheshimiwa angaliwe nyuma yake.
Ndio.
Sio tu pande ya serikali ama opposition, hao ni akina nani? Yes, hawa ndio saa zile wataleta shida, rabsha ikizua kidogo, kutasemekana kulikuwa na nini na goons, lakini ni vijana wenye walijituma kwenda kutafuta. So tutawadhibiti vipi? Watu wafanye siasa safi. Tukifanya siasa safi hakutakuwa na rabsha. Hivyo tu. Because kile naona hata ina happen, na nimeona mwenzangu akilia hapa, hata nilikuwa nataka nimjibu. Unajua watu wajieleze sera zao. For example, tulikuwa na Raila Odinga akifanya campaign. Do you know that was my last presidential candidate? Akifanya campaign alikuwa anaambia watu, sisi tukipata tutaongeza rupurupu ya wazee, tutaleta 6,000, tutaleta baba care.
Haya, shikilia.
Hawa wanaleta nini?
Narudi hapo hapo, shikilia hapo hapo.
Isipokuwa kulia.
Shikilia hapo hapo. Na Simon, kabla kwenda kule kwenye nyota, kuna hoja ulikuwa unamalizia, uimalizie alafu tuendelee mbele.
Mi nilikuwa namalizia opposition ama wale wapinzani wenye wana sasa officially sisi watu wa ODM ndio upinzani. Na hapo officially kwa bunge na kila mahali.
Officially. Lakini siku hizi wanasema hakuna upinzani, ni minority. Walio wachache katika katiba.
Sisi ndio viongozi wa upinzani.
Ala.
Na baba aliishi akiambia watu naenda kupiga handshake kuwapigania kule Hawa wanataka kupigania huko nje wataumia sana.
Kule ndani.
Tupiganie wapi?
Ndani.
Ndani. Tunaambia serikali hii umeandika, hii ni mbaya, hii badilisha. We PS hii hapana, hii ni mbaya, hii ni mzuri. Ili kukuwe na shida ya upinzani kule ndani ya serikali, si kule nje. Ile shida mimi nimeona kule nje ni, for example, the opposition right now, vijana wamekuwa ni kama hogwashed kwa kizungu. Vijana wa bora umeenda kule wa Munyoro, umepiga picha, umeenda sijui Kisii, umepiga picha, sisi ndio Sifuna, umepewa hiyo t-shirt, uko na likes kwa Facebook. Unakosa kuuliza MCA kwa mtaa, wewe tulikupatia majukumu ya kwenda kutuwakilisha. So far miaka 4 zimeisha, umefanya nini?
Mimi kuna MCA sitamtaja jina, kwa miaka 5 hajakuwa akisalimia hata watu, lakini juzi amebeba watu 100 amepeleka kule wa Mnyoro. For the first time tumeona picha yake imepigwa wapi, amepost kwa TV, anasema wa ati sasa, na amekuwa na likes mingi mpaka nikajiuliza vijana, huyu mtu hajakuwa akionekana for the last 4 years, leo ndiye ametokea na picha ya kiongozi wa chama fulani. Alafu tunataka kusahau huyu jamaa hajafanya kazi, tuanze kupiga serikali, lakini tunasahau huyu vile vile pia ni part of the government, analipwa na ushuru yetu, anafanya kazi. Kwa hivyo tuiangalie na tukue na at least alternative government. What are they offering? Kama huyu ndugu yangu Mheshimiwa Rais ako hapa, wewe unataka kusimama rais, ni mswada gani wewe unaleta? Ama unaenda kulalamika, wewe ameleta blanketi, ameleta sijui nini. Haya lazima yaletwe. Kama wewe ni opponent, for example, wewe ni candidate. For example, mimi sina uwezo na kuna vyama yenye kuna uwezo, nimeenda nikatafuta hiyo chama, chama ikaamua, for example, chama kama ya UDA ni chama ruling party. Huwezi sema UDA wale viongozi wote wakaamua kufanya mchango ya candidate moja, wanaweza shindwa na pesa ya kununua blanketi na gas. Kwani gas ni pesa ngapi na blanketi? Vile vile kule kuna Jubilee. Jubilee imekuwa na chama imetawala hapa for the last 10 years. Mbona wazinunue gas wanaanza kulia? Si wanunue gas wapeleke kule. Tunataka tushindane kwa agenda, tusishindane kwa maneno. Unapata senator mzima ameacha kuangalia mambo ya kaunti mzima, oversight.
Oversight.
Anakuja kwa TV kuangalia kamera yangu iko wapi, wewe fulani, majina zingine, wewe fulani, nakuambia tukuogopi. How does that change the life of the ordinary mwananchi? Wewe kutuogopa rais na kuogopa rais tusaidii. Wewe fanya oversight. Yeah. Enda kule kwa Senate, deal na gavana wako na ile pesa yenye gavana wako hiyo anafanya. Ile swali nataka watu wa Ol Kalou wajiulize, hizi gas gavana yenu hawezi nunua? Ama hizi shida zote yenye sasa saa hizi imeangaziwa na hawa wanasiasa, gavana amekuwa wapi na senator kwa hiyo muda yote? Na MC amekuwa wapi? Mbunge nimeambiwa amekuwa akigawa mambo ya education vizuri sana, the former MP, the late wa Ol Kalou. But saizi huyu mwenye amekuja ameona yeye ataangazia mambo yule alikuwa anaangazia mambo ya education. Huyu anaangazia mambo ya empowerment, watu wapate gas. Bana Mheshimiwa Rais, wewe utagawa nini?
Haya, shikilia hapo hapo. Bwana Patrick, tulikuwa tunazungumzia maswala ya goonism na akasema kwamba katika taifa letu la Kenya hakuna mwanasiasa ambaye hana goons, wakora wa kuweza kusambaratisha kila kitu.
Naam.
Unaonaje kuhusiana na siasa hii ya goonism? Kidogo imetoka picha mbaya na tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
Naam, wacha kwanza kabla sijaguzia hayo nizungumze kuhusu Simon ambaye amesema ametoka katika chama cha ODM. Na kama watu wa ODM wanamwangazia ama wanamwangalia, wacha niseme ni mtu wa kwanza kutoka bonde la Ufa ambaye nimeona ako na mwangaza kidogo kama kijana mwenzangu. Ningeomba ODM kama wako na haki na ukweli katika chama chao, wakampe kiti ambayo inatosha ndio akaweze kuzungumzia masuala ya vijana. Na hiyo ndio mambo ambayo mimi kama Patrick Osoi inaangazia. Kama vyama ziko na haki na ziko na ukweli, kama kuna uongozi uko na haki na ukweli, then vijana wanapaswa kupewa kipaumbele kuongoza. Hiyo ni ya kwanza. Mambo ya pili, machafuko katika hali yetu ya usalama. Nataka nikuambie Rashid, where there is no order and discipline in a country, anarchy proceeds. Inasema kuwa mahali hakuna usalama, hakuna hali ya kuangazia mambo ya usalama, mambo ni goonism, ile kitu ambayo inafuatilia ni machafuko katika hali yetu ya usalama. Sasa hivi askari wakichukua majukumu zao, unapata wanapigwa na wale wenzao, so unapata askari wanakaa chini. Na sama hivi nikiwa mtu ambaye nimetoka katika ukingo wa usalama, so unaangazia sasa wale ile kama ni opposition ma government, kila mtu ana goonism yake. Na mimi nataka niombe watu ambao wako katika ukingo wa usalama. Hali imefika ya kuchukua usalama katika hali ya juu sana, manake kikatiba wako na haki kuweza kuangazia kuprotect Kenyans, property of Kenyans by all means, waweze kuweza kukita ule usalama pale. Kwa hivyo goonism in Kenya ambayo imekuwa ndio mtindo, mimi nataka ni ukashifu kwa hali ya juu sana sana sana. Hali ambayo unaona viongozi wanatembea na magoons ni kwa sababu hali yao ni kuenda kufanya drama ambazo naona sasa, ambao ni kama kuigiza. Mtu anakuja na maji ya 50 bob Na mambo kama vile mwenzangu amesema hivi, anataka kuintributia watu wachache. Juzi umeona kijana ameweza kupigwa risasi kwa sababu ya 10,000, si milioni 10, si milioni, si bilioni 10. Kwa sababu hali gani? Hali ni kuwa that unakuja kufanya hali ya drama ama ile ya kuangazia mambo ya kufanya tuseme ni kama drama tu, kwa sababu unakuja kuigiza, alafu ukimaliza ule mchezo ufanye kulingana vile utaratibu ambao mmeagana, kama kulikuwa na maagano. Kwa hivyo kwangu nikisema mambo ya goonism, tafadhali watu ambao wako katika usalama, iwe ni DCI, police, the military, ikiwezekana 2027 military watoke nje, askari watoke nje, kila mtu atoke nje ambao katika usalama, NIS itoke nje, kila usalama wa elections wa Kenya na mali zao iweze kuchungwa kwa hali ya juu. Manake hii mambo ya goonism hatuwezi condone kabisa. Niwe ni katika hali ya serikali masiko, nimekueleza kuwa sisi, mimi kama Patrick Osoi na wale ambao tunaungana kama vijana, sisi kazi yetu ni kuangalia uadilifu wa serikali ama wale watu ambao wanasema ni viongozi. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema ile mambo ya goonism lazima tumalize katika nchi yetu ya Kenya, na jinsi ya kumaliza ni kwa sababu ule uchafuko uko kwa sababu askari wetu wamenyimwa nguvu, kwa sababu akifanya kazi kidogo tu wengine wanalia wanasema askari wametumia nguvu imezidi. So kwangu ni kusema kama mtu si askari, hujatrainiwa au una bunduki au uko licensed, unafanya nini katika mbunge ama mtu ambaye amepewa usalama? Mimi sasa naenda kukimbia kama rais wa sita. Na ngoja mpaka 2027. Wacha kwanza nikashifu mambo ambayo nimeona ikifanya kazi. Unajua Rashid, akupaswi kuwa na siasa zozote, kampeni yoyote, iwe ni kwa pande wa serikali ama upinzani, mpaka itangazwe mpaka mwaka ujao ndio IEBC seme sasa tumwafungulie nyinyi mfanye kampeni.
Kampeni
Sisi tumejaribu kuheshimu hii katiba, tumejaribu kuheshimu sheria, tumenyamaza, manake si ati hatuna sauti, hatuna mambo ya kufanya, tukaweze kutoka pale nje kufanya siasa. So watu wameangazia kufanya siasa, kufanya drama, kufanya ule kuigiza, kupea watu pesa kidogo. Na najua tunaingia katika mambo ya hii Nyota Fund ambayo nataka nikupigie hesabu ya haraka. Mimi sitaki kujua kama ni hali yoyote, nataka upige hesabu. Nimesikiza Omolo sana akizungumza kule eneo la Marsabit kule.
Marsabit,
Nataka upige hesabu 84 people kutoka kwa kila county. Tuseme kwa ujumla kila ward.
kila ward
Tuseme hiyo ndio model ambao wanatumia katika nchi yetu ya Kenya yote mzima. Ni waonyeshe ile mchezo ambao inafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Uwe ukuwe kwa serikali ama ukuwe upinzani, mimi sitaki kutambua. Kama una mchezo ya kuchezea wa Kenya, tutakabiliana na wewe. 84, nataka umultiply hiyo na 1400 wards ambao tuko nazo katika nchi yetu ya Kenya. Alafu kisha multiply, nataka tu multiply, tutapea kila Mkenya ngiri moja. Hizo ni around 117 million kwa ujumla zitatumika divided by 4 billion ambayo inasemekana imepewa 3 billion.
3 billion.
Unajua kila Mkenya atapata ngapi? 34 shillings. So mchezo ambao watu wanafanya mchezo kwa Wakenya waache. Iwe ni serikali, iwe ni pande ya upinzani, watu wamekuwa na mzaa kuchezea Wakenya akili. Tuseme tufuate model ambayo nimesikia Ruku amesema kule Embu County. Anapea watu 25,000. 25,000 Kenya hii ni simu utanunua ama ni hali gani utafanya biashara? Kitu cha kwanza nataka nirekebishe serikali. Hatuko hapa kupinga serikali lakini kuirekebisha. Serikali kazi yake ni kupeana grants kwa wale ambao ni wafanyabiashara. Kama wapai grants inamaanisha ile pesa urudishi. If they are not giving them grants, then wanapea kitu inaitwa subsidies. Lakini kupea mtu binafsi pesa ukaenda kuanzisha biashara ni imekeuka sheria zetu za nchi. Serikali inatosha kutumia zile bilioni kwenda kuweka mikakati ya viwanda ambazo zitaweza kuona vijana wameajiriwa. Tuseme hata vijana wamepewa 10,000 kila mtu, hizo ni bilioni 3. Kila kijana amepewa 10 billion na tumepea 10,000 kwa kila kaunti, tumepea watu 1,000.
Lakini umemsikia Waziri Mutua akisema kwamba hizi pesa zipeanwe tu hivi hivi. Kwanza wanapelekwa katika mafunzo. Yes. Unaielezea serikali kwa sababu ile ni pesa ya serikali.
Naam. Ehe.
Unataka kufanya nini? Biashara gani? Hebu tuelezee. Serikali inaangalia kama itaridhika ndio itakupatia uanze ile biashara. Kwa hiyo si kwamba ati shika tu hizi Simon.
Rashid, hamna shida, lakini nataka tuelewane kuwa ingawaje kuna mafunzo, pesa zishatolewa na tunajua pesa ni 4 billion ama ni 3 billion, eh?
Awamu ya pili ni bilioni 3.
Awamu ya bilioni 3. Kwa hivyo pesa zile zimetolewa lazima zitumike.
Iwe kuna mafunzo ama kuna mafunzo. Kwa hivyo tuanze tusidanganyane. Kwa hivyo nataka tupige hesabu ya haraka. Hizi ni 3 billion, Rashid, manake ni vizuri tukafanya hesabu watu wakiona. Hizi ni bilioni 3 ambazo nataka tupige pale.
Sasa hizo bilioni 3 za training ni ngapi kulingana na hesabu yako?
So pale kumbuka
Na ya transport ya hawa watu wenye wanaenda kuigawa na mambo ya PA na walimu na hawa wengine, nataka uitoe alafu nibakishie ni ngapi ugawe,
Sasa huyu tukifuata actually hesabu ya Simon, sasa tutapunguza hii hesabu.
si ndio?
Hii hesabu itakuwa chini sana.
Kabisa.
So mimi nataka nisitoe chochote.
Nataka uitoe kwa sababu kuna wale wenye wamefaidika.
Niseme hii pesa.
Unajua Rashid, kuna wale wanafaidika, si vijana peke yake wanafaidika kwa hii pesa.
Naam.
Kuna wale walimu wenye wanakuja kufunza hawa vijana mambo ya biashara, pia wanalipwa.
Naam kabisa. Aha.
Wako hapo.
Naam.
Hawa vijana wanaitwa kwa training kwa siku 3, wanakunywa chai, wanapewa vitabu, wanafunzwa, vile vile wanapewa nauli ya siku ngapi?
Kurudi. 3.
Sasa hizi pesa until mpaka wakati serikali itakuja tuambie tumetumia hii kwa mafunzo, tumetumia hii kulipa walimu, hii tutakuwa tunapiga siasa sasa.
Wacha nipige nicheke.
Because number one, NGAAF, the National Affirmative Action Fund, pia wanapatiana inaitwaje, grants.
Ndio.
Grants, yes.
Lakini mbona msipige zile pesa zote wakilishi wa wamama wako nazo and vile wanazitumia, hii tu ndio mnataka kuangalia kwa sababu ya mambo ya siasa.
Naam. Wacha Simon tupige hesabu zako, manake umeleta vizuri. Sasa tuseme hizi pesa zinazotumika ni zaidi ya bilioni 3. Kama ni bilioni 3 ambazo zimetolewa awamu ya pili, inamaanisha ile pesa itakayobaki siku 3 kwa mafunzo, ninaweza kueleza vizuri, itatumika zaidi ya bilioni 1 katika zile pesa ambazo zimetolewa. Nataka Simon kwa upole, manake tunataka tuangazie haya mambo, tuelimishe Mkenya ambaye ako pale nyumbani aelewi. Tuseme kwamba tumepea, ni Wakenya wangapi tutapea zile pesa katika kila kaunti? Ama hata tuseme kama ni kaunti, tuseme kila kaunti tupee watu 1000. So tuko na kaunti ngapi? Nataka tuangazie vizuri. Tuko na kaunti 47. Tupee kila Mkenya Wakenya 1000, tupee kila Mkenya 1000 peke yake. Tutakuwa na 47 billion ambazo ziko pale. Nataka tu divide na 3 billion.
47 million ama 47 billion?
Billion.
Hii ni milioni.
Hii ni bilioni, oh, milioni. Okay, pole. So hizi 47 million nataka tufanye hivi. Enda upige ile bilioni 3, ndio hizi napiga Rashid, uniangalie vizuri. Hizi ni bilioni 3. Nataka tu divide na ile Mkenya alipata 1000 na tulipea 1000 Kenyans kwa kila county.
Ndio.
Na hiyo ni hesabu ambazo nimefanya kiujumla tu. Nataka tu divide na 47. Ndio hizi hapa Rashid. Nimeongeza ama nimeongeza chochote? Angalia hapo Simon. Niweke ni ngapi?
Inakuja pesa ngapi?
So Mkenya anapata shilingi ngapi? 63.
Sasa hiyo inaweza fanya biashara gani kulingana na kama Mheshimiwa Rais, hii nani atafungua biashara ya shilingi 63?
So mimi nauliza mimi kwangu hakuna. So mimi na Simon tuongea lugha moja, ni vile namleta karibu kuwa haya ni mambo ya sinema.
Ndio.
Haya ni mambo ya mchezo ya kuchezea Wakenya na kuonyesha kuna mambo yanaonyesha ni kuonyesha.
Rashid, huyu hajatuelezea. Umegawa hii pesa tukapata 63.
Ndehe.
Hii tunafaa tufanye nini kulingana na wewe Mheshimiwa Rais? Kila Mkenya akipewa hii pesa ilikuwa tufanye nini? Unajua hatuwezi gawa pesa alafu tuiache hapo kwa simu.
Naam. So
Ni biashara gani hiyo tutafungua ya shilingi 23?
sasa hii haitoshi hata nauli ya mtu kwenda mahali anapoenda.
Na ndio maana wanapewa shilingi 23,000, 25,000.
Kila mtu.
Wacha nikuelezee kwa nini. Tulia. Mheshimiwa Rais, ngoja usikize mwananchi wa kawaida.
Pole pole. Hesabu
Mimi najua Mkenya mmoja mwenye amepewa 25,000 shillings akalipa 20 kwa pikipiki ya loan.
Ehe. Ehe. Yeah. Correct.
Na saizi anatumia hiyo pikipiki kwa online na ile 5,000 yake alibakisha nayo kwa mfuko, anaendelea kupata zaidi ya shilingi 300. I only know one person.
Naom.
Sitatetea hao wengine, sijui venye amefanya, lakini najua.
Yes.
And then Rashid, wanasiasa wanagawa shilingi 500 kwa vijiji.
Ndio.
Serikali inapatiana the same youth 25,000 shillings. Katikati ya hawa watu nani anatumia vijana vibaya?
Mimi nauliza Simon.
Mwenye anapeana shilingi 500 ama mwenye anapeana shilingi 25,000?
Of course ni mwenye anapeana shilingi 25,000.
Simon, mimi Rashidi nataka tuende kwa hesabu.
Then mimi kidogo tu mimi kwa heshima yenye nilikuwa nataka niombe Mheshimiwa Rais.
Hesabu. Ehe.
Lakini ni muwaniaji rais kwa sasa ni William Ruto.
Ni mwaniaji.
Ah, sawa.
Hawa rais ni William Samoei Ruto.
Rais William Ruto amekubali anaenda nyumbani.
Nimeshukuru. But wacha nimweleze, ni ngumu na hizi hesabu ya shilingi 63 hizi.
Ehe.
Mpeleki Mheshimiwa Rais nyumbani.
Ehe.
But wacha nimweleze hivi.
Kumbuka yeye ndiye anapeana shilingi 63.
Si yeye, si yeye,
Yeye
Nyota,
tutaona yake saizi.
anapeana 25,000 na 50,000.
nyota. Mimi nataka nisungumze kama anapeana 25,000, anapea watu wangapi? Ndio tupige hesabu.
Ile shida wametaza 1,000.
Selected, si umesikia hapo kuna
Selected okay, tumepewa sawa kwa kaunti
Kuna mahali wamesema wanapeana vijana elfu ngapi? 1,000 na mia ngapi? Na
260 na
moja, kwa kaunti moja.
400 kwa kaunti moja.
Hakuna kaunti, hakuna kaunti, si hata kaunti, hakuna kaunti nimesikia imepeana chini ya watu 1,000.
Iko sawa, wacha hebu tujiulize hivi. Leo unaamka asubuhi kwa kijiji chenu. Mimi natoka Karora Ward. Nasimama MCA pale. Mimi niamke asubuhi leo nipige vijana 1,000 shilingi 25,000. Si serikali niletee hiyo pesa huko kwa ward yangu.
Aya, mnaam.
Bino utakuwa umesaidia pale pakubwa.
Rashid. Rashid.
Lakini tufanye hivi.
Ya nyota, tukimaliza ya nyota.
Sasa Rashid,
Lakini tufanye hivi.
25,000 hiyo.
Ngoja shikilia hapo hapo Patrick, eh? Sitaki sana tuingie kwenye mradi wa serikali kwa sababu ingelikuwa viongozi wa serikali wako hapa ndo wangeeleza vizuri, lakini tukubaliane kwa kitu kimoja kwamba ziwe ni kidogo ziwe ni nyingi, lakini wale vijana ambao wameteuliwa kwa huu mradi kwa njia moja ama nyingine wamefaidika kiasi cha kwamba kama hizi pesa ambazo zisingetolewa awamu zote mbili kwa sasa, tusingekuwa na vijana ambao, kwa sababu hizi hata story ukizisikia wako wanaokupigia story za mafanikio kutokana na hizi pesa.
Naam. Mimi Rashid, mimi ni mwanabiashara.
ni ukweli.
Tafadhali. Biashara yoyote ile kitu inatakikana, si wewe uegezwe pesa mupee pesa.
Lakini angalia Patrick.
Ni environment ya biashara.
Patrick, bila kukupatia pesa utafanya biashara na nini?
Bodaboda leo kupata pesa. Bodaboda leo kama wewe mimi nimekuwa na bodaboda before. Kitambo sisi na kulikuwa na pesa kidogo, tulikuwa tunalalisha 300,000 peke yake. Mwenye bodaboda. Kwa hivyo yeye ni 9,000 kwa mwezi. Mimi nataka upige hesabu ya haraka katika environment ambazo tuko leo. Manake environment ambayo tumekosa ni wanabiashara environment zao.
Ngoja nikuulize wewe Patrick.
Yes. Yeah.
Biashara ya mayai na smokies kuanza tu inahitaji pesa ngapi?
Haihitaji pesa mingi. Lakini sisi, lakini shilingi hapana, hii 25
Sasa huyu mtu amepatiwa 25,000. Mtu amepatiwa 50,000.
Rashid, unajua mimi ni mtu wa street.
Yes.
Mtu anauza mayai hapa town, mayai si yake, amepewa trolley. Analipa mwenye trolley shilingi 2,000 kila siku.
kila siku.
Kila siku.
Na hataki kujua ameuza mayai ngapi. Leo umepewa trolley yako ni 6,000 na umepewa mayai. Huyo mtu ameokolewa, atakuwa na save 2000 shillings per day.
Per day.
Times 30 days ni pesa ngapi huyo mtu ameokoa?
Niulize tafadhali,
Atakuwa ameweka shilingi 60,000 kwa yenye alikuwa analipa mfanyibiashara mwenye alikuwa amemkodesha nini?
kama
Trolley. So biashara zingine ni Rashid kidogo, Patrick kidogo.
polisi wetu hawatoshi kulipwa hapo unadanganya
Kidogo Patrick.
Patrick kidogo.
unapotosha watu,
Patrick kidogo.
Kidogo tu tumpe nafasi.
Mimi niko kwa hii street na mimi unaweza enda kwa page yangu watu wana watch hapa.
unapotosha Wakenya. Yeah.
Watakuambia wewe anafanya hivi na hivi na hivi. Tusiwe watu wa kulalamika.
Naam.
Tuwe pia saa zingine tunapeana yes.
Tuangalie ukweli. Yeah.
So number 2, what do you think the government ilikuwa ifanye? Kama amepatia mtu 25,000, mwingine amepigwa 50. Kuna kijana amenunua simu ya 25,000, ameanzisha podcast. Podcast yake saa hizi anaanza kupata mpaka digital platforms, anafanya biashara online.
Watu waache.
Na simple simu kadogo sana, na alikuwa pengine ya Tecno. Kwa hivyo tusiangalie, unajua vijana wako na ubunifu mingi. Si lazima afanye biashara, mtu kijana afanye biashara kulingana na mwanasiasa fulani mawazo yake.
Sikiza. Rashid, kama mtu wa mayai angekuwa analalisha 60,000 kwa mwezi, hata askari mwenye analipwa pesa kidogo kuliko ile angekuwa kwenye mtaani akifanya ile kazi ya mayai.
Hapana.
Kwa nini na tayari yeye alishatafuta kazi ya uaskari?
Na kitu ya pili, wakati tunasema tunapeana shilingi 23,000 tano, tunapaswa tuangazie ni watu wangapi wanapata zile pesa. Sasa hizi mumesikia, mimi si mimi nimesema, mimi sijachukua habari zozote. Watu 1,000 Embu County, watu 1,000 katika kule Mandera. Nataka tupige hesabu ya haraka, 25,000 kwa kila Mkenya, to multiply na 1,000 people kwa kaunti moja peke yake. Then ugawe na zile bilioni wametoa.
Nani alisema hapa Patrick?
Ile ni mchezo wa kamari bana.
Patrick alisema hapa, kumradhi, Simon alisema kwamba kuna pesa ambazo zinatumika za serikali kwa masuala mbalimbali, lakini zile ambazo zimetengwa kuwasaidia vijana ni kiwango fulani.
Naam, naam. Mengi sana. Naam.
Yes.
Naam.
Na akasema hapa kiuzuri, na wakati mwingine pia wanakubaliana na viongozi kwamba tunaleta mradi, ule mradi utagharimu pesa nyingi, lakini kumbuka zile pesa zitakazogharimu ule mradi, kuna vijana pale wataandikwa kazi. Kuna wamama ambao watakuwa kuja kuuzia mafundi chakula pale. Kuna watu ambao watakuwa wanachimba mawe pale watapata, wale wa saruji, wale wa simiti.
Naam.
Kwa hiyo tutapinga huku na kule, lakini kwa njia moja kuna watu ambao watafaidika na ule mradi, lakini tuyaache hayo. Hata Rais Daktari William Ruto akizungumzia swala hili huwa anawaambia wale vijana, hizi pesa ambazo serikali inawapa, sija kuambia uende ukaoe, Sijakwambia uende ukafanye nini, ni ile proposal yako ya biashara uliandika, serikali ikakubali, ndio tumekupa, lakini tuyaacha hayo kwa sasa.
Naam kabisa. Naomba msamaha kwa sababu ya Simon, na natumai tutapatana na Daktari William Ruto katika ile debate. Manake maswala mengine ambayo nasukumia Simon hapa hawezi ajibu.
Hayo ni ya siku, hayo ni ya siku nyingine Patrick, hayo ni ya siku nyingine.
Yani siku nyingine.
Labda tu tukimalizia kama ni
Mimi nataka Mheshimiwa Rais aniachie tu huyu, mimi nitadili naye. Huyu ni wangu.
Labda tu tukimalizia kabla turudi upande wa pili kule wa Nyota. Kuna viongozi ambao kwa sasa wanaendeleza siasa za ukabila na taifa letu la Kenya limetoka mbali sana.
Naam.
Mimi mwenyewe natoka katika eneo bunge la Likoni na Likoni mwaka 1997, nyote mnajua kilichotokea pale na hakuna mtu anataka kuona ile taswira iliyotokea pale.
Naam. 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 Naam.
Kuna viongozi wakisimama midomo yao wana preach tribalism, ukabila.
Tribalism, yes. Naam.
Nyinyi kama vijana wanaokuwa targeted sana ni vijana wenzenu, mna wito gani?
Naam.
Nikianza na wewe hapo Simon.
Kwanza kuna kitu nilitaka sana kuelezea, alafu nikuje kwa hiyo story ya ukabila.
Naam.
Mambo ya goonism, tungeomba sana serikali baada ya kumaliza nao vijana majenzi hao wametoka university jana na wametoka shule form 4, tuangalie pia wale vijana wenyewe pengine hawakuhitimu kwenda shule zingine, hawakuenda, wako kule mtaani na pia wangependa kupata empowerment. Tukuwe na empowerment wa vijana wa ghetto pia, hata kama tutapiga tu vijana 100 100 pale ghetto.
Ndio.
Na mimi nataka kushukuru sana Mheshimiwa Raymond PS Omolo. Najua kuna vijana wengi ameguza kule mtaani, wamepata pikipiki nini na nini, binafsi tu ni initiative yake. Sijui venye Mungu anamguza ama marafiki wake, lakini nimeona tukiendelea hivyo tutaweza kumaliza goonism, kwa sababu wale watu wanaitwa goonism ni wale wanajituma. Ya mwisho ni mambo ya hayo ya ukabila. For example, mi nasimama Karura Ward, mahali watu wanaangalia.
Kwa haraka haraka tunaarifiwa kwamba tunafaa tumalize.
Yes.
Naam.
So I think kwa saizi siasa ya ukabila imekuwa inafaa kuwa imepitwa na wakati. Sisi kama vijana tulisema tuko tribeless.
Ndio.
We are yet to see. Tunataka kuona kama kweli tuko tribeless ama tuko tribe ama bado tuko na hiyo ukabila. Wenye
Shikilia hapo hapo. Asante Patrick, kumradhi kwa sasa.
Naam.
Naarifiwa kwamba sasa rais mwenyewe ameingia, na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, ni kushukuru ndugu yangu Simon Awene na Patrick Osoi, na moja kwa moja mtazamaji na kupeleka katika Ulinzi Complex ambapo Rais Daktari William Ruto ndio huyo tayari ashaingia, tupate simulizi ya yale yatakayojiri moja kwa moja.